Tunakukaribisha sana na tuko hapa kwa ajili ya kukupa maelekezo madogo ambayo ya kuyazingatia, lakini ni maelekezo muhimu sana ambayo yatakupelekea wewe kuwa mgombea wa kiti cha ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Mistake yoyote ambayo itafanyika kwenye kuanzia sasa, usipozingatia haya ambayo tutakushauri, inaweza ikakupotezea sifa ya kutoteuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa kwanza tutakuomba utuandikie kitabu chetu. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kinaleta kumbukumbu au kinaweka kumbukumbu za mgombea. Lakini ukifanikiwa kurejesha fomu kesho pia utatuandikia kwenye kitabu hiki. Sasa mambo ya kuzingatia ni nini? Mambo ya kuzingatia, tutakupatia fomu ya kugombea ubunge, fomu namba 8B. Fomu hiyo itatakiwa ujaze wadhamini kwa mujibu wa sheria, lakini tutakupatia vitabu vya kanuni vya wagombea ili ukisoma utapitia na kuweza kuona namna gani unatakiwa kufanya. Lakini utapokuwa unarejesha fomu kesho, ukifanikiwa kurejesha, basi hakikisha unakuwa na picha 4 kwenye zile fomu. Ni jambo la muhimu, na ukisoma kanuni inaelekeza kabisa kwamba usipowasilisha unaweza kukosa sifa ya kuwa mgombea, au mgombea mwingine anaweza akakuwekea pingamizi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalisisitiza sana. Lakini pia usipokuwa na picha ndiyo itakupelekea kutengeneza ballot paper. Kwa hiyo utakosa ballot paper kama utakuwa huna picha ambayo umetupatia. Ballot paper yetu ambayo itatoka itakuwa pengine haina sura yako. Hivyo itakuwa ni ngumu kwa wapiga kura kukutambua na kuonekana kukuchagua kwa urahisi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ambalo ningeona ni vema nikukumbushe na kulizingatia. Lakini sambamba na hilo kwamba fomu zetu tukishakupatia, unaporejesha utarejesha na dhamana ya 50,000 ambayo unatakiwa uilipie benki, tutakupa kati namba, na dhamana hiyo inatueleza sheria, ukishinda au ukipata kura zaidi ya 10% ya kura zote ambazo zitapigwa, dhamana hiyo tutakurejeshea. Ukipata kura chache zaidi ya chini ya 10%, maana yake ni kwamba hizo fedha zinakuwa ni mali ya serikali, hautarejeshewa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, unaporejesha fomu unahakikisha kwamba ile dhamana umeilipia, lakini utakatiwa risiti ofisini kwetu hapa ambao utaambatanisha kwenye ile fomu. Ni kigezo kimojawapo kikubwa ambacho mtu anaweza asiteuliwe kama hajaweka dhamana ya fomu. Lakini jambo la tatu ni wadhamini ambao watakudhamini kwa nafasi hiyo ya kiti cha ubunge.
Kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Mbeya imekuwa ni furaha kubwa katika jimbo letu la Mbeya Vijijini. CCM hoye! Muda huu naomba sasa nimkaribishe mke wake Patali asimame naye pia awasalimie kidogo. Karibu mama.
CCM oye! Patali safi! Asanteni sana. Mimi naitwa Sikudhani Patali. Asanteni.
Anaitwa Sikudhani Patali, Shida Patali. Ndugu zangu wana Mbeya Vijijini, ni wengi waliomba nafasi na wengi wanatosha, lakini anayetakiwa ni mmoja. Leo hii tumekaa hapa kwa kumsindikiza mwenzetu kwenda kuchukua fomu, lakini nataka niwaambie ndugu zangu wanambalizi na wanachama cha Mapinduzi, wale wote waliopeperusha bendera, anayepeperusha bendera leo ni anaitwa Shida Patali. Naomba na wagombea wengine ambao wao tulishirikiana nao, nao walikuwa wanaomba nafasi hii, lakini kwa bahati mbaya kura yake haikutosha au hazikutosha. Kwenye chama kuna nafasi nyingi. Naomba sasa leo tuvunje makundi, tuungane pamoja, wote tumpatie kura Patali.
Na kama kuna magrupu yale mbalimbali, hatukosi kuwa na magrupu. Sasa ameshapatikana. Sasa hivi tunaenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio ambacho sasa kinaelekea kwenda kupeperusha bendera, kwenda kushinda. Na nilimwambia Patali, furaha ya leo bado zoezi, bado tunaenda sasa, ili tukaungane pamoja, wanachama wote kwa kitu kimoja, ili tukampe kura za ndio Shida Patali, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ili wakapate kura kwa wingi. CCM hoye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Amina. Mbeya Vijijini hoye! Mbeya Vijijini hoye! Kwa majina naitwa Patali Shida Patali, ni mteule ambaye nimeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kugombea ubunge jimbo la Mbeya Vijijini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Leo hii tarehe 26, leo hii kwa pamoja tumeandika historia ya kufungua milango kama wana Mbeya Vijijini kwa kuonyesha umoja wetu, mshikamano wetu, kumpokea mgombea ambaye ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi, kumsindikiza kwa shangwe nyingi sana, kuhakikisha anaenda kuchukua fomu, na wasaa huu nipo mbele yenu kuzungumza na nyinyi. CCM oye! Ndugu zangu, siku hii ya leo nitakuwa na mambo machache sana. Kwanza ni salamu. Wote mtakumbuka mchakato huu umekuwa wa muda mrefu sana. Mchakato wetu wa Chama cha Mapinduzi ni mchakato wa haki, na ndio maana unakuwa wa muda mrefu. Lakini moja ya lengo kubwa la mchakato wa kuchuja kupata wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba tunapata viongozi ambao moja ni viongozi wanaokubalika na jamii, pili ni viongozi ambao wataenda kuyakusanya makundi yote pamoja, na haya yote yanazingatiwa kwa kukusanya maoni mbalimbali, na ndio maana hii michakato inakuwa mirefu. Wote tunakiri mchakato huu haukuwa rahisi. Mchakato huu ulikuwa mgumu, kulikuwa kuna pressure nyingi, lakini leo nataka nizungumze mbele yenu. Sisi kwa pamoja kama Chama cha Mapinduzi tumeshinda. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Mwenyekiti wetu oye! Samia, Samia! Na ndio maana tulikuwa tunasema Samia mitano tena, ila huku kwingine ni kawaida kukanyagana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, nafahamu kwamba wakati wa mchakato huu kwanza tulianza wagombea 24, lakini baadaye wakaja wateule wengine wachache ambao tulikuwa 6. Katika 6 amepatikana mmoja ambaye ni kijana wenu Patali Shida Patali. Nafahamu kwamba katika namna ya kawaida Chama cha Mapinduzi hakina makundi. Chama cha Mapinduzi kinakusanyana kuhakikisha watu wanamuombea kura mtu wanayemuona atabeba maono ya Mbeya Vijijini. Leo hii kwanza nimefurahi sana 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 kuona baadhi ya wale ambao tulikuwa wote kwenye mchakato wapo hapo kwenye unga mkono CCM oye. Lakini ni si sana kabla itifaki yangu sijaisogeza mwishoni kwa makusudi. Ni si sana. Sisi tumesema hatuna makundi.
Jambo kubwa lililonisimamisha hapa ni kuwakumbusha kila mmoja, chama hiki ni chama chenye upendo. Chama hiki ni chama kinachowakusanisha watu pamoja. Chama hiki ni chama kinacholeta matumaini kwa watu wake wote. Chama hiki kinainua na kutengeneza viongozi ambao wanaweza kuongoza katika ngazi mbalimbali. Tusikiangushe kwa kuendeleza makundi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Leo hii wale wote ambao walikuwa kwa mgombea fulani, walikuwa kwa mgombea fulani, sisi Chama cha Mapinduzi tunatambua leo hatuna hayo makundi, lakini ni wamoja. CCM oye! Nataka niwaambieni, pamoja na mambo mengine yote, lazima tutambue kwamba mwezi Oktoba tuna kazi ya kufanya, na kazi hii haitafanyika bila kuimarisha umoja wetu. Sasa tunahitaji mwezi Oktoba kutafuta kura za kishindo kwa madiwani wetu. Tunahitaji mwezi Oktoba kutafuta kura za kishindo kwa mheshimiwa mbunge. Tunahitaji mwezi Oktoba kutafuta kura za heshima kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mteule wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake. Na kazi hii tutaifanya endapo tu tutaunganika kuwa wamoja. Mtakumbuka chama chetu cha Mapinduzi kupitia utaratibu wa ndani kimetupitisha kata 32 kuhakikisha kwamba tunatambulishwa kwa wananchi, wale wajumbe wanatuchuja na then anapatikana mmoja. Leo kwa kuwa tumekuwa wamoja, na ndio maana nasisitiza haya. Kwa hiyo jambo moja kubwa tulilonalo ni kujipanga kuhakikisha huo mwezi Oktoba tunapata kura za kishindo kwa wagombea wote wote. Nataka niwakumbusheni, tulisema mambo mengi, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza mambo mengi ambayo ni matumaini ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania, hususani wana Mbeya vijijini. Ninachoweza kuwaahidi hapa leo tarehe 26 ambayo mmenisindikiza kwenda kuchukua kura, kijana wenu sio legelege, nitahakikisha naisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na yale yote yaliyomo ndani kuhakikisha yanatekelezeka. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini wakati mwingine nimewahi waambia kwamba mimi nitakuwa kiongozi wenu, mimi nitaishi na nyinyi, kwa sababu hili halijaandikwa mahala popote kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili nataka niwaahidini, mimi nitakuwa kiongozi wenu, mimi nitaishi na nyinyi, mimi nitalia na nyinyi, nitafurahi na nyinyi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nafahamu tuna utaratibu ambao umewekwa na Chama cha Mapinduzi hivi karibuni kuanza kuwaeleza wananchi ni nini mbunge utafanya, ni nini madiwani watafanya, ni nini Mheshimiwa Rais kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopitishwa mwaka huu atafanya. Wakati huo ukifika, nitasimama kidete kuhakikisha kwamba nawaelewesha wananchi wote ni namna gani Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuhakikisha kwamba kinawaletea maendeleo wana Mbeya vijijini. Mbeya vijijini oye! Mbeya vijijini hoye!